Zidi kuangazia mzozo wa Urusi pamoja na Ukraine, moja ya ndege za F-16 zilizotolewa kwa Ukraine na jumuiya ya kujihami ya NATO imeripotiwa kudunguliwa ilipokuwa ikijaribu kurusha makombora katika mkoa wa Zaporizhia ulionyakuliwa na Urusi. Taarifa za awali kutoka mstari wa mbele ziliripotiwa siku ya Alhamis na Vladimir Rogov ambaye ni mwenyekiti mwenza wa Baraza la Uratibu la Urusi kwa ushirikiano wa mikoa mipya. Ndege ya F-16 ilikuwa katika nafasi ya kurusha kombora katika eneo hilo na ilidunguliwa, aliandika Rogov kwenye mtandao wa Telegram. Wanachama kadhaa wa jumuiya ya kujihami ya NATO na wale wa Ulaya waliwasilisha kwa Ukraine mwezi Julai idadi ndogo ya ndege hizo zilizoundwa nchini Marekani, zikiwa zimetangazwa na Kiev kama kibadilishaji mchezo katika changamoto ya ubora wa anga wa Urusi. Ndege hizo ziliishia kutotumika katika mapambano ya anga. Idadi ya ndege za F-16 ziliripotiwa kutumika kujilinda dhidi ya makombora ya Urusi yaliyoingia mwezi Agosti, lakini moja ya ndege hizo ilipotea. Mbunge wa Ukraine baadaye alifichua kwamba ndege hiyo ilidunguliwa na betri ya ulinzi wa anga ya Patriot ambayo pia ilitolewa na jumuiya ya kujihami ya NATO. Kampuni ya kibinafsi ya Urusi ya Forest imetoa zawadi ya rubles milioni 15 ambazo ni sawa na dola 170,000 kwa yeyote atakayeweza kuangusha ndege ya F-16 ya kwanza ya Ukraine. Zaporizhia ni mojawapo ya mikoa minne ya zamani ya Ukraine iliyojiunga na Urusi baada ya kura ya maoni ya mnamo Septemba mwaka 2022. Takribani asilimia 70 ya eneo hilo liko chini ya udhibiti wa Urusi na ndilo lililolengwa na mashambulizi ya majira ya joto ya Kiev ya mwaka 2023. Tutazidi kukujuza zaidi na zaidi kila ambacho kinaendelea katika mapambano haya ya Urusi pamoja na Ukraine. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.